Jengo la Papu Tower, makao makuu ya Posta Afrika, limejengwa kwa ubia kati ya TCRA kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Papu. Jengo hili jipya la Papu ambalo lina ghorofa 17 ni mfano wa mabadiliko ya kidijitali na alama ya kipekee, likiboresha mwonekano na mandhari ya jiji la kitalii la Arusha. Kukamilika kwa jengo hili kumeiwezesha Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuhamishia ofisi za kanda ya kaskazini ndani ya jengo hili. Ofisi hii mpya ya TCRA kanda ya kaskazini itaiwezesha Mamlaka ya Mawasiliano kufanya kazi zake kwa ufanisi na ukaribu zaidi na wananchi pamoja na wadau wake wote katika mikoa ya kanda ya kaskazini inayohusisha mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Tanga na Manyara. Papu Tower ni ishara ya ushirikiano wa kihistoria kati ya Tanzania na Papu na litakuwa na manufaa kwa pande zote mbili kwa miaka mingi ijayo. TCRA huzingatia mizania na kutoa huduma zake kwa usawa. Tutumie mawasiliano kujiletea maendeleo. Mawasiliano kwa Maendeleo ni kipindi kinachotoa elimu juu ya maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi sahihi ya mawasiliano ili kujiletea maendeleo. Uhali gani mtazamaji wa TBC1? Karibu katika kipindi chako pendwa cha Mawasiliano kwa Maendeleo. Kipindi hiki huletwa kwako kila siku za juma muda na wakati kama huu, kikiletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Ukuaji wa teknolojia ya habari na mawasiliano duniani umesababisha mabadiliko makubwa, mabadiliko ambayo yamesababisha ukuaji wa bunifu, yani startups. Startups zimebadilisha maisha ya vijana na wale ambao wanatumia bunifu zao na kuweza kujipatia kipato, kuongeza ajira na mengine mengi. Leo katika kipindi cha Mawasiliano kwa Maendeleo tunakuletea namna Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa kushirikiana na COSTECH inatoa rasilimali za mawasiliano kwa wabunifu, yani startups, kwa ajili ya majaribio ya miezi mitatu na kuongeza kipindi kulingana na majaribio hayo. Hivyo tumezungumza na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, tumezungumza na COSTECH, lakini pia tumezungumza na startups kuona namna gani rasilimali hizo zimeweza kunufaisha bunifu zao. Karibu sana mtazamaji. Victor Kweka ni kaimu mkurugenzi wa masuala ya sekta Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Anasema kwamba TCRA iliona ipo haja ya kuchagiza bunifu zaidi, hivyo ikaona kuna haja ya kusaidia startups.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa kutambua umuhimu wa matumizi ya rasilimali hizi adimu kwa maana ya namba, radio frequency spectrum au masafa, postcode pamoja na domain names, tuliingia makubaliano na Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira wezeshi, mazingira rafiki kwa watu ambao wanafanya utafiti ama ubunifu hapa nchini, ili wasipate hizo changamoto ambazo wamekuwa wakizipata katika kutaka kutumia hizi rasilimali. Hivyo tulikubaliana kwamba mtu au taasisi au kikundi ambacho kinataka kufanya ubunifu fulani ambao unahitaji hizi rasilimali, kwa kuwasiliana na COSTECH, then watawasilisha maombi yao Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA itaweza kutoa ruhusa ya kutumia hizo rasilimali adimu, namba, frequency ama masafa, postcode pamoja na domain names kutumika kwa kipindi cha miezi mitatu bure pasipo kulipia gharama zozote zile.
Emmanuel Gilimwa ni afisa uratibu na utafiti Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Anasema walikuja na wazo hili la kuwasaidia wabunifu wanaochipukia kwa maana startups rasilimali adimu za mawasiliano, kwa maana ilikuwa ni gharama, na wakaona kuna haja ya kuwalea wabunifu.
Kwanza napongeza ushirikiano uliopo baina ya COSTECH na TCRA kwa sababu tulikaa pamoja tukaona kwamba sisi kama serikali tunalo jukumu la kutengeneza ajira miongoni mwa Watanzania ambao asilimia kubwa wengi ni vijana kwenye sekta ya mawasiliano. Na vijana hawa ambao wengi wana kampuni changa wanakumbana na changamoto nyingi sana za kibunifu wanapokuwa katika masuala ya ubunifu. Hivyo tukaangalia kama serikali namna ya kuwasaidia ni kuweka mashirikiano ya karibu kati ya tume ambao wajibu wetu sisi ni kulea na kuendeleza hizi bunifu na TCRA ambao wao wanawezesha mifumo iweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo namna ya kuendeleza, kwa sababu hizi resources zinapatikana kwa gharama kubwa na vijana wengi wenye kampuni changa hawawezi kumudu kulipa hizo gharama. Tukaona namna ambavyo serikali tunaweza kufanya pamoja kazi ili kuwarahisishia kuzipata hizo kwa gharama, bila malipo ili waweze kutimiza malengo yao. Ili mtu aweze kupata hizi resources zinazotolewa na TCRA, cha kwanza lazima awe Mtanzania, na cha pili lazima awe mbunifu, ina maana awe na kampuni ya kibunifu, amebuni kitu. Na cha tatu lazima awe ubunifu wake umeshafika kwenye hatua ya kufanyiwa majaribio, kiasi kwamba sasa anaweza kupewa hizo ili aweze kufanya majaribio. Lakini jambo la nne ambalo anatakiwa kuwa nalo, lazima angalau awe kwa sababu ni kampuni changa, ili iitwe kampuni lazima iwe imesajiliwa na mamlaka husika. Kwa maana ya awe na TIN namba kutoka TRA, lakini awe amesajiliwa na BRELA ambayo ina jukumu, ni taasisi ya serikali yenye jukumu la kusajili makampuni yote nchini. Na kama mbunifu hawezi kupata changamoto kusajili kwa sababu TIN namba inapatikana bure, lakini usajili wa makampuni pia siku za karibuni mfumo wake ni rafiki. Kwa hiyo hata startup wanaweza kupata hiyo. Akishakuwa na hivyo vitu, anatuandikia sasa sisi andiko fupi la kutambulisha huu mradi wake na anachofanya. Kwa hiyo sisi tunachofanya baada ya kupokea andiko lake ni kupitia na kufanya tathmini, kuona kama ubunifu huo uko kwenye hatua ya mwisho ya kujaribiwa, kama kuna marekebisho ambayo kiufundi tunaweza kumshauri kama jukumu letu lilivyo, tunaweza kumshauri kuboresha. Lakini kama uko tayari, tukishajiridhisha kabisa kwamba ubunifu uko kwenye hatua ya kuweza kujaribiwa na vigezo vingine ambavyo nimeshavitaja awali vimetimizwa, tunawaandikia TCRA kumtambulisha mbunifu husika kwao, ambao wao sasa wanaendelea na hatua za mwisho za kuhakikisha kwamba wanampatia hivyo vinavyohitajika.
Then watawasilisha maombi yao Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA itaweza kutoa ruhusa ya kutumia hizo rasilimali adimu, namba, frequency ama masafa, postcode pamoja na domain names kutumika kwa kipindi cha miezi 3 bure pasipo kulipia gharama zozote zile. Tunatambua kwamba hii ni fursa ambayo watu wengi wakiitumia watakuwa na uwezo wa kufanya bunifu mbalimbali, na kile kikwazo ambacho kilikuwepo mara ya kwanza kwamba kutumia rasilimali hizi ni lazima uwe na leseni ya mamlaka mawasiliano. Pale ambapo wanaanza ubunifu wao, ina maana kwamba wanaweza wakatumia hizo rasilimali pasipokuwa na leseni baada ya kupata kibali cha mamlaka mawasiliano kwa kipindi cha miezi 3. Na baada ya ile miezi 3, kama utafiti unaendelea ama ubunifu uko katika ngazi za kuendelea kufanyiwa kazi, unaweza kuwa renewed kwa kipindi kingine mpaka ule utafiti utapokuwa umefikia katika hatua ya kukamilika.
Jambo kubwa na la muhimu wewe unayetutazama ni kufahamisha ni kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni taasisi ya serikali ambayo ni taasisi wezeshi.
Sisi kama TCRA tunawezesha sekta mbalimbali za kiuchumi na kijamii na ubunifu katika sekta ya kilimo.
Wakulima wengi wakiwa na mashamba makubwa inakuwa ni changamoto au inachukua muda mrefu kupulizia dawa kwenye mashamba. Kwa hiyo tukaona tuje na teknolojia ambayo itaweza kusaidia wakulima wengi kurahisisha swala zima la upulizaji dawa mashambani. Droni hizi tulizonazo zina uwezo wa kupulizia dawa hadi ekari 500 kwa siku. Vile vile tuna drones ambazo tunazitumia kuweza kuchukua ramani za mashamba. Mfano, mkulima ana ekari 1000, akisema afanye survey kwa kawaida itamchukua muda mrefu sana, lakini kwa njia tunayotumia sisi ya drones inasaidia kufanya kazi kwa urahisi na kwa haraka. Ningependa kutoa shukrani zangu kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kuweza kugundua kitu tunachofanya ni teknolojia, na teknolojia kama hizi zinaweza kufanya wabunifu ambao wapo Tanzania wanaweza kutumia taaluma yao kuweza kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikatumika kwenye kilimo.
Ubunifu wa namna hii katika sekta ya kilimo unategemea sana rasilimali za mawasiliano. Hivyo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inakupa mwito wewe kijana ambaye ni mbunifu wa teknolojia za kidijitali, ikiwa utahitaji rasilimali zitakazoweza kukuza ubunifu wako, basi usisite kuwasiliana na Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH ambayo itakupatia rasilimali hizi kwa utaratibu ulioainishwa.
Mtazamaji wa Mawasiliano kwa Maendeleo, Mawasiliano kwa Maendeleo pia iliona haja ya kuzungumza na Tanzania Startups Association, mwamvuli ambao ni wa wanachama unaosimamia startups hapa nchini. Umeeleza kwamba swala hili la kupata rasilimali za mawasiliano bure katika kipindi cha majaribio limekuwa ni nafuu kubwa sana kwa vijana wabunifu. Praygod Jafet, meneja wa programu Tanzania Startups Association, anasema msaada huu umekuwa na manufaa makubwa sana kwa vijana wabunifu, kwa maana ilikuwa ni gharama kubwa sana kupata rasilimali za mawasiliano katika uendeshaji wa tafiti pamoja na huduma wanazozitoa katika bunifu zao.
Tanzania Startup Association au TSA kwa kifupi ni taasisi ya wanachama ambayo huleta pamoja wadau katika sekta ya startup, kwa maana ya startup wenyewe, serikali, na hata taasisi za kifedha na wanaotoa support nyingine kwa startup kwa ajili ya kuchampion ama kuendesha mijadala ama ajenda ambazo zinalenga kutengeneza mazingira ya uwezeshi kwa startups. Ilikuwa ni kilio cha muda mrefu kwa startups kwamba hizi miundombinu hii inapatikana kwa bei ghali sana. Kwa mfano tunavyozungumzia USSD short codes, kwa wakati ule gharama ilikuwa ni around dola 5,000, karibia dola 5,000 kwa mwaka, ambao ni milioni 10 na kwa mwaka. Sasa ukiangalia profile ya waanzilishi wa startups hapa Tanzania, wengi ni vijana wadogo, labda ni graduates wamemaliza vyuo na wana ndoto za kujiajiri. Sasa yeye kupata kiasi kile cha fedha ili kuanza kujiajiri ni changamoto kidogo, na hiyo kumbuka, anatumia kwenye infrastructures tu kama USSD peke yake. Ana maeneo mengine ya biashara ambayo pia yanahitaji financial resources, na kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo tukazungumza na wadau na TCRA walikuwepo pale wakasikiliza na wakaenda wakalifanyia kazi. Basi wakaja na huu utaratibu wa kwamba startups za Tanzania zinaweza kupata hizi rasilimali za mawasiliano bure kwa miezi 3, wakarenew tena mpaka miezi 6. Ni kwamba unapata leseni na zile infrastructure zenyewe bure, unakwenda sokoni, unakwenda una innovate, unatengeneza bidhaa yako au huduma yako, unaijaribu sokoni, soko linapokea. Sasa baadaye unakuwa umeshajihakikishia kwamba hii huduma kweli inafanya kazi au hii bidhaa yangu kweli inafanya kazi. Kwa hata sasa mtu akikwambia ulipie dola karibia 5,000 inakuwa ina make sense kwa sababu ni kitu ambacho una uhakika nacho.
Kan Thompson Ntahena kutoka Ticunet Limited, ubunifu ambao unahusiana na sekta ya afya katika kuwarahisishia wananchi kupata huduma za afya. Anaamini kwamba kupitia ubunifu nchi inaweza ikanufaika sana kwa kutoa ajira pamoja na kupata fedha za kigeni kwa bunifu ambazo zinafikia kuwa bidhaa na kuuliwa na nje ya mipaka ya nchi.
Mwanzo wa kampuni hii ni wazo ambalo ni innovation idea. Na hii innovation idea ilitokana na namna gani tunaweza tukapata ufumbuzi kwa ajili ya kutoa matibabu kwa Watanzania wote. Ndio mwanzo wake. Na tuliona kwamba inawezekana kama tutaweza kutumia simu za mkononi. Kwa tuli estimate kwamba kiwango ambacho kinatakiwa kiwe kinakatwa kwenye simu kisiwe kikubwa. Lakini mwisho wa siku au jioni tukipata mahesabu, tuwe tunapata collection isiyo inazidi shilingi 200 kwa kila mtu. Kwa wakati tunaanza kufanya utafiti ilikuwa ni mwaka 2018. Mwaka 2018 watumiaji wa simu za mkononi ambao wanafanya transaction za kutuma, kutoa walikuwa sio wengi. Walikuwa ni kama milioni 23 hivi, ambapo sasa hivi wako zaidi ya milioni 30 na kitu. Lakini tuliwalenga hao kwamba wanavyotumia hawa zaidi simu za mkononi watawezesha sasa watu wengine ambao hawana uwezo, watoto, wazee, kuweza kwenda kutibiwa hospitali. Sasa tulikuwa tumelenga kwamba serikali ikipata uwezo wa kuweza kununua dawa zote labda kwa pamoja, ikipata uwezo wa kuweza kununua vifaa, ni rahisi kuweza kuwatibu Watanzania wote. Ndio mwanzo wa wazo. Na katika kufanya hivyo, ili tuweze kupata usajili wa wazo hilo, ililazimika tuende kwenye taasisi za serikali. Kwanza tulienda kwenye taasisi muhimu ya COSTECH ili tuweze kuona kwamba hivi inawezekana ili wazo likatumika. Wataalamu wa COSTECH, kwa sababu pana vijana wa kompyuta, wakajaribu kuona kwamba hii inawezekana kwenye mfumo kuweza kufanya kazi. Lakini tukarudi tena kupata copyright ya wazo. Wale wakatuambia hatuwezi kuwapa copyright, lazima mjiridhishe kwamba kile mlichokiwaza hakijawahi wazo au kutumika mahali popote duniani. Kwa hiyo wakatuambia kwamba wazo lolote ambalo linapata copyright linapaswa liwe halijawa registered katika nchi ambazo ziko ni mwanachama wa WIPO, yani World Intellectual Property Organization. Tulivyopata kupresent wazo letu na kufanyia kazi katika nchi zote kuzisoma, tukabaini kwamba hakuna duniani watu walio wazo watumia wazo kama hilo. Copyright wakatupa copyright, kwa tukaendelea sasa. Baada ya kupata copyright tukawa na nafasi kubwa sasa ya kuweza kufanya utafiti mkubwa. Kwa katika kufanya utafiti wetu hatukuishia tu kufanya sisi tu, tulishirikisha hadi Bima ya Afya Tanzania, ambapo tulipata nafasi ya kuweza kufanya nao utafiti kwamba hiki kitu tunachokifanya kinaweza kikatumika kwa ajili ya matumizi ya kuanzishia bima fund au bima ya afya kwa watu wote. Kwa bahati nzuri wakatujibu kwamba utafiti walioufanya ulikuwa unatosha, lakini unahitaji uende kwenye sera. Yaani serikali lazima ipitishe sera, na kwenye sera kuna watu wengi ambao wanashirikiana, Tume ya Mawasiliano, Wizara ya Fedha na wizara mbalimbali za serikali, Wizara ya Afya yenyewe. Baadaye ili tuweze kupata namna gani tunaweza tukafanya majaribio, ndipo sasa TCRA ikaingia kutusaidia kwamba kama tuna innovations na iko registered COSTECH, watu wa TCRA wanaweza kutupa msaada bure, kwa maana halisi kwamba badala ya kulipa milioni 4 point something, naweza nikosea kidogo, ili kutupa USSD code ya majaribio. Wakatupa USSD code ambayo ilikuwa ni nyota 100 460 00 kwa ajili ya majaribio. Sasa ukweli ni kwamba tulipokwenda kufanya majaribio walitupa fursa ya kuweza kufanya na makampuni yote ya simu, lakini sisi tukaona tufanye na T-Pesa. Tulipokwenda T-Pesa wakasema hatuna sababu kwamba mtumie USSD code yenu, tunaweza kutumia platform zetu wenyewe kwa ajili ya majaribio. Kwa bahati nzuri katika kufanya majaribio wakabaini kwamba hicho kitu kinawezekana. Kwa ndo msaada mkubwa ambao umetupa TCRA. Okay. Kabla hatujafanya hivyo, of course walitaka kwamba je, hili wazo linajulikana kwenye mamlaka zenu, vibali vyote tukawa tunavyo. Kwa hiyo imetuwezesha kufanya mpaka tukafika mbali kote huko.
Jambo kubwa na la muhimu wewe unayetutazama ni kufahamisha ni kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni taasisi ya serikali ambayo ni taasisi wezeshi. Sisi kama TCRA tunawezesha sekta mbalimbali za kiuchumi na kijamii na ubunifu katika sekta ya kilimo.
Wakulima wengi wakiwa na mashamba makubwa inakuwa ni changamoto au inachukua muda mrefu kupulizia dawa kwenye mashamba. Kwa hiyo tukaona tuje na teknolojia ambayo itaweza kusaidia wakulima wengi kurahisisha swala zima la upulizaji dawa mashambani. Droni hizi tulizonazo zina uwezo wa kupulizia dawa hadi ekari 500 kwa siku. Vile vile tuna drones ambazo tunazitumia Kuweza kuchukua ramani za mashamba. Mfano, mkulima ana ekari 1000, akisema afanye survey kwa kawaida itamchukua muda mrefu sana, lakini kwa njia tunayotumia sisi ya drones inasaidia kufanya kazi kwa urahisi na kwa haraka. Ningependa kutoa shukrani zangu kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kuweza kugundua kitu tunachofanya ni teknolojia, na teknolojia kama hizi zinaweza kufanya wabunifu ambao wapo Tanzania wanaweza kutumia taaluma yao kuweza kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikatumika kwenye kilimo.
Ubunifu wa namna hii katika sekta ya kilimo unategemea sana rasilimali za mawasiliano. Hivyo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inakupa mwito wewe kijana ambaye ni mbunifu wa teknolojia za kidijitali, ikiwa utahitaji rasilimali zitakazoweza kukuza ubunifu wako, basi usisite kuwasiliana na Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, ambayo itakupatia rasilimali hizi kwa utaratibu ulioainishwa.
Mtazamaji wa Mawasiliano kwa Maendeleo, tulipita pia katika taasisi inayofahamika kwa jina la Shule Direct. Ubunifu wao unahusiana na sekta ya elimu. Wamelenga kuwafikia wanafunzi wengi zaidi kwa kutumia vitabu pamoja na waalimu kutumia akili mnemba, yaani artificial intelligence. Wao wanasema wamenufaika mno na huduma ambayo wameipata kwa kipindi ambacho wamepewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa kupewa rasilimali adimu za mawasiliano kuwafikia wanafunzi wengi zaidi.
Hapa Shule Direct sisi ni shirika lisilo la kiserikali ambalo tulianza shughuli zetu mwaka 2013, na lengo letu kubwa limekuwa ni kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukatumia teknolojia, hususan hizi teknolojia za habari na mawasiliano kwa njia za kidijiti kuweza kufikisha na kuwezesha labda tuseme watoto au vijana wengi zaidi kuweza kupata nyenzo bora za kujifunzia, kubadilisha ile mifumo yetu ya elimu kuwa katika namna ya kidijiti, lakini pia kuweza kumfikia mwanafunzi basi aweze kujifunza anapokuwa shuleni na pia anapokuwa nyumbani. Teknolojia inatusaidia kufanya mambo mengi. Kwa kutumia kwa mfano akili bandia, tumemtengeneza mwalimu ambaye ni mwalimu wa Shule Direct, tunamuita Mwalimu Kidevu. Mwalimu Kidevu yeye ndio mwalimu genius ambaye anafundisha masomo yote ambayo yako katika mfumo wa Shule Direct, lakini huyu mwalimu anajua masomo yote. Kwa mwanafunzi ambaye anaingia kwenye mtandao anaweza akamuuliza huyu mwalimu maswali na mwalimu atamjibu, lakini ile tunatumia teknolojia ya akili bandia. Na nikiendelea kwenye upande huu ambao ni nje ya mtandao, pia tuliweza kutengeneza mfumo wa kumsaidia mwanafunzi kujifunza kwa njia ya SMS, ujumbe mfupi wa simu. Na mfumo huu sasa uliweza kumsaidia mwanafunzi kufanya maswali ya majaribio, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa SMS huwezi kutuma ujumbe mrefu. Kwa hiyo tulijaribu namna gani ya kuweza kufupisha ujumbe uwe mfupi lakini bado ajifunze. Kwa hiyo tukaona kwamba njia rahisi itakuwa ni kumwekea maswali ya majaribio. Sasa katika yale maswali anaulizwa swali, anapewa pia majawabu kadhaa ili yeye achague kwamba jawabu sahihi ni lipi. Kwa pale anavyojibu moja kwa moja ule mfumo unamtumia jibu kwamba sasa umepatia, au kama umekosea jibu sahihi ni nini, au hata kama umepatia inakupa maelezo zaidi. Kwa hiyo inamsaidia pia mwanafunzi kujijenga, kujifunza zaidi.
Anasema bila kupata rasilimali za mawasiliano bure katika kipindi cha majaribio ingekuwa ni mzigo mkubwa sana kwao kuweza kunufaika, lakini pia wasingeweza kuaminika na wadau wengine.
Sisi ni shirika lisilo la kiserikali, hatuko kwa ajili ya kutengeneza faida. Kwa kuna gharama za uendeshaji ambazo bado zikawa ni kubwa kwetu kuzimudu. Kwa hata hivyo tuliendelea kutafuta wadau wa kuweza kuendelea kufanya nao kazi, kwa sababu bado tulikuwa tunaona umuhimu wa kumsaidia mwanafunzi aweze kujifunza. Kwa hiyo tuliweza kushirikiana na shirika la UNICEF Tanzania, lakini pia kwa kupitia ushirikiano huo tuliweza sasa kupata hiyo short code ambayo TCRA ilikuwa inaitoa kwa maana ya kufanyia majaribio ya mifumo mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni nyenzo ambayo TCRA walitusaidia na tumefaidika nayo kwa kuweza sasa kuonyesha UNICEF kwamba huu mfumo unawezaje kufanya kazi. Kwa kipindi tulikuwa tunatumia hiyo short code bure na tumeweza kufanikisha kufikisha huduma hii bure kwa Watanzania, na baada ya pale tumeweza basi kuendelea kwa ushirikiano sasa na UNICEF. Huu mfumo bado unaendelea kupatikana. Mtu anatuma message ya neno makini au jifunze kwa namba 15070 na anaweza kuendelea kujifunza. Pale anachagua yuko kidato cha ngapi, anaweza kuchagua anataka kusoma somo gani. Basi anapochagua pale pale itamuonyesha topics za kila somo, Kwa kama vile ambavyo viko darasani. Kwa hiyo pale anapata topic, anaichagua, anaanza kufanya maswali, au anaweza akasoma kidogo kuhusiana na hiyo topic alafu anaanza kufanya maswali, anaweza kainteract na mwalimu Kidevu kama nilivyoeleza pale awali.
COSTECH wanasema mwamko wa vijana wabunifu startups katika kutumia fursa ya rasilimali za mawasiliano ambazo zinatolewa kwa kipindi cha miezi mitatu ni mkubwa mno, na wanaamini kwamba hali ikiendelea kama ilivyo watapata vijana wengi zaidi ambao bunifu zao zitafikia kuwa bidhaa na hatimaye kusababisha ajira zaidi pamoja na kurahisisha maisha kwa ajili ya Watanzania na dunia kwa ujumla.
Kwa hiyo jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunamlea mpaka aweze kuhitimu, kugraduate na kutoka kwa kampuni changa iweze kuwa kampuni sasa inaweza kujitegemea na kujiendesha.
Wito kwa wabunifu kwanza ambao hawakuwa wanajua kwamba kuna hiki kitu sasa hivi kinaendelea, kwamba kuna rasilimali adimu ambazo mara ya kwanza kwa ajili ya kutumia kwenye ubunifu wako ulikuwa unalazimika kuwa na leseni ambazo ada zake zilikuwa si nyepesi kwa watu ambao ndo wanaanza. Kuna hiki kitu sasa hivi kinafanyika, wafanye mawasiliano na COSTECH ambaye pia atawasiliana na TCRA kwa ajili ya kuweza kupata kibali cha kutumia hizo rasilimali katika tafiti ama bunifu mbalimbali ambazo wanaendelea. Lakini pia kwa wale ambao wamekwisha kutumia na wameona na manufaa, pia tunaamini wao watakuwa mabalozi wazuri katika kuhamasisha ama kuwajulisha wenzao wengi zaidi kwenye kuhakikisha kwamba na wao wanapata fursa ya kutumia hizi rasilimali kupitia utaratibu ambao umewekwa kati ya TCRA na COSTECH.
Wanaweza wakaenda kwenye website yetu, tumeweka hizi habari, hata COSTECH watakuwa wanazungumza, TCRA kama hivi mnazungumza, lakini waje wafanye maombi.
TCRA imeplay part yake kama nilivyosema. Kwangu naishukuru sana kwamba walipokea wazo langu kutoka COSTECH, wakafanyia kazi na wakanipa bure, kwa maana kwamba sio bure, maana wao ni gharama, ni kama milioni 4 ili niweze kufanyia majaribio kile ambacho nilikuwa nataka kuachieve. Na nashukuru kwamba kile nilichokuwa nafanya kimeweza kwenda kama nilivyokuwa nakusudia kukifanya.
Tuzitumie hizi fursa ambazo serikali pia inaendelea kutuwekea, kwa sababu serikali nayo inatambua mchango wa wabunifu na serikali nayo inaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba hizi bunifu kweli zinakuwa zina manufaa kwa wananchi. Kwa hiyo na sisi tusikae nyuma, tusikae kusubiri. Inawezekana leo na taarifa moja tu, lakini naweza nikaenda mamlaka ya mawasiliano, naweza nikaenda Tume ya Sayansi na Teknolojia pale COSTECH nikapata taarifa zaidi. Kwa hiyo pia ni jukumu letu kujitoa na kwenda na kuidai serikali kwamba mimi nina hiki hapa, serikali inaweza ikanisaidiaje.
Wakati tukihitimisha kipindi chetu cha Mawasiliano kwa Maendeleo, nikukumbushe kwamba iwapo una suala lolote linalohusu malalamiko, mrejesho kuhusu huduma za mawasiliano, usisite kuwasiliana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kupitia simu ya bure ambayo ni 0800008272. Usisite kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii na anwani yetu katika mitandao yote ya kijamii ni TCRA_Tanzania.
Mtazamaji wa Mawasiliano kwa Maendeleo, mpaka kufikia hapo ndio tumefikia tamati ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.